Yeye ni simba lakini ako gerezani. Yeye ni simba lakini amefungiwa. Yeye ni kiongozi na mwangaza wa watu na tegemeo la watu, lakini ako gerezani. Hawezi akajisaidia. Ana uwezo wa kutawala, ana uwezo wa kuongoza, lakini problem yake kubwa, tatizo lake kubwa ni kufungwa. Amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto anayokuwa nao maishani ni vile tu amefungwa na ameuzwa na akafungwa gerezani. Hiyo ndio changamoto iliyokuwa na Yusufu. But yeye ni mtu aliye na uwezo wa kujitafutia. Already imeonekana tangu akiwa mtoto, na ndugu zake na watu wa kwao wamejua kwamba mwanaume huyu sio mtu wa kawaida. Simba akizaliwa anaonekananga ni simba. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza tu ukamweza mwana simba wakati umemfungia mahali. Mtu huyu anastahili aende afanye mawindo, akule fresh meat. Mtu huyu ni wa kuogopwa, lakini tatizo yake kubwa ni vile yuko gerezani. Hana nafasi ya kujitafuta, hana nafasi ya kula kile ambacho anastahili kula. Anaenda analetewa mawindo, analetewa vyakula vilivyokufa. Mimi naomba leo maisha yako, Bwana Yesu asifiwe, mahali popote wamekuweka gerezani ukatoke kwa jina la Yesu. Maana simba aliyefungwa, aliyefungiwa mahali, hana nafasi ya kujitafutia chakula. Atachaguliwa mavazi, atachaguliwa menu. Are we together? Hana nafasi ya kujitetea. Na isitoshe, watu watalipa pesa, atawekwa kwa museum. Tunaendaga kule kwa nature, kule kwa museum tunapata simba wa kiume, simba wa kike wako pale, tunawaangalia na wao pia wanatuangalia. Tumelipia fedha tuone simba, mtu ambaye anastahili. Yani hicho ni kiwango cha chini sana kudunisha the king of the jungle. Ninaomba leo ubreak out kwa jina la Yesu. Kuna level unaweza shushwa, watu wakujange wakuangalie hivi, waseme huyu ndio fulani, huyu ndio nyota ya familia yao, huyu ndio nyota ya nchi yao, huyu ndio nyota ya Afrika. Lakini mahali ambapo umefungiwa, hauna say, hauna namna, but ukiachiliwa watu watakimbia. Sema amina. Ukiachiliwa dunia itajua. Ninaomba mtu aachiliwe leo. Naomba huduma ya mtu iachiliwe leo. Naomba mwito wa mtu uachiliwe leo. Ninaomba mwito wako ukaachiliwe leo, maana ukiachiliwa dunia itajua. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna jambo kubwa limpate Mkristo, lipate mtu amezaliwa kuwa nyota, kuwa kiongozi, kuwa tegemeo katika society, katika nchi, na akafungwa. Hakuna janga kubwa kama hilo, na ninaomba utoke katika hilo janga jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Number one, your cage is your mentality. Kuna ile mentality unaweza kuwa nayo ikawa caged. Somebody shout amen. Ile mawazo, mentality, nitakwambia ni ile fikra, vile unavyojiona. Wakati ambapo unaambiwa wewe ni simba, unasema hapana. Mephibosheth anaambiwa na David, kuanzia leo tutakula na wewe mezani. Lakini Mephibosheth anasema mimi ni mbwa mfu. Anajiita mbwa mfu. Your cage is your mentality. Bible inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Acha kujiona duni, jione mtu wa baraka, jione mfalme. Bible inatuita wafalme. Bible inasema ya kwamba alitununua kwa damu yake, akatufanya kuwa wafalme. Somebody shout amen. Na akatufanya kuwa makuhani. Ninajua ya kwamba katika mentality yangu, najua ya kwamba inawezekana, na kama inawezekana kwako, inawezekana kwa Mungu, na kama unaona haiwezekani, pia kwa Mungu haiwezekani. Amen. Mentality yako unaonanga itawezekana ama hapana? Sasa unapata wakati ambapo umefungwa. Amen. Kama ushawahi beba mzigo fulani, umetoka kule kwa msituni, umebeba kuni, hata baada ya kuweka hiyo kuni chini, bado kuna masaa unasikianga bado umebeba kuni. Si ni kweli? Angalia jirani yako, mwambie mentality. Bwana Yesu asifiwe. Pengine umekaa kwa gari kutoka Busia mpaka Nairobi, ukishashuka bado unahisi uko kwa gari, unasikia bado umesafiri. Your cage is your mentality. Ambia jirani yako, mwambie badilisha mawazo yako, badilisha kuona kwako, badilisha kuona kwako na kufikiri kwako. Baada ya Israeli kutoka Misri, bado Umisri haukuwatoka, bado walitaka tu kurudi utumwani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninaomba mentality ambaye si ya kilion itoke ndani mwangu, ambaye si ya Kikristo itoke ndani mwangu. Nianze kuona mimi ni mwana wa mfalme. Somebody shout amen. Your cage is your delay. Your cage is your circumstances. Your cage is your rejection. Your cage is your barrenness, is your anger. Ninaomba leo katika jina la Yesu, chochote ambacho kimekufunga kiondoke katika jina la Yesu. Unaweza ukafungwa na delay ya kwako, unastahili kuwa umebarikiwa, but kuna delay. Your cage ama your prison inaweza kuwa ni rejection yako. Uko na kila kitu lakini uko rejected. Ninavunja rejection kwa jina la Yesu. Ninavunja rejection kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa mtu mkubwa lakini delay ikasababisha usiwahi julikana. I arrest the spirit of delay in the name of Jesus Christ. Waweza kuwa umeinuliwa but hasira ikawa kama kifungo. Somebody shout amen. Unapata unaomba, unamwomba Mungu nipatie, lakini unaomba chenye uko nacho. Bwana asifiwe. Yusufu anaweza mwambia Bwana nipe uwezo wa kutawala. Utawala already iko ndani mwake. Aliota zamani yeye ni nyota. Aliota zamani akisupply kwa ndugu zake. Shida yake kubwa ni kufungwa. Uliota zamani ukihubiri kwa mataifa. Uliota zamani ukiwa una drive. Uliota zamani ukihubiria watu wengi, maelfu ya watu wakiwa wameketi. Shida yako inaweza kuwa ni delay, inaweza kuwa ni rejection, inaweza kuwa ni ile mazingira huko. Na leo tunavunja kutokana na mazingira. Tunatoka katika mazingira mabaya. Wa uliota Mungu alikuonesha zamani ukiwa katika jina la Bwana Yesu barikiwe. Unaweza chunga. Amen. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Shida inaweza kuwa ni nini? Ni hasira. Ndio gereza lako. Imagine simba anamwambia Mungu nipatie nifanye kuwa mwana simba, lakini yeye ni simba. Shida ni mahali ambapo amefungwa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. The problem ni mahali ambapo mtu yuko. Ninaomba ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba utoke ndani kwa jina la Yesu Kristo. Siku moja maandiko inasema mamake Yesu alimtafuta, walikuwa mahali, akaanza kutafutwa, mtoto huyo amepotelea wapi? Asha, msaidie huyo. Mtoto huyo amepotelea wapi? Wakasema katoto Amepotea. Baba anasema ya kwamba walipoanza kumtafuta walimpata na elders kanisani akiwa anawafunza. Amen. Simba ni simba hata akiwa mtoto. Wakampata anawafunza maandiko. Wakauliza, hey bwana, tumekutafuta hizi siku zote. Akawaambia ya kwamba imenipasa kutenda mapenzi ya baba yangu. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Akajua ya kwamba licha kuwa yeye ni mtoto, lakini yeye amezaliwa kama mwana simba na amejua mission yake. Ninaomba chochote kinakufanya Bwana asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Akajua ya kwamba yeye ni mwana simba na anastahili kuwa anatenda mapenzi ya baba yake. Somebody shout amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sema ninatoka kifungoni. Petro aliwekwa gerezani, lakini akajua kwamba yeye ni mwana simba. Paul na Sila walikuwa gerezani, akajua ya kwamba yeye ni mwana simba, akapambana mpaka akatoka. Na ni ombi langu jioni ya leo, mahali popote wamekufungia ili usifanye mapenzi ya baba yako, ili usitekeleze mission yako, may you break out tonight. Ninaomba ukavunje gereza, ukatoke ndani ya kifungo. Kama ni rejection ndio gereza lako, vunja. Kama ni ukame ukaivunje. Kama ni kukataliwa ukavunje. Kama ni ile circumstances uko ndani ukavunje na kutoka, na ulimwengu ukakujue katika jina la Yesu. Tunaelewana? Unasema amen. Nimekuja nikwambie wewe sio paka wa nyumbani wa kufungiwa. Wewe sio mosquito wa kufungiwa. Somebody shout amen. Wewe sio nguruwe wa pale nyumbani wa kufungiwa. Wewe ni simba, you are the king of the jungle. Lazima ukitoka ukinguruma, kila mtu anakimbia. Sema amen. Simba akitokea hapa saizi, kila mtu atajitetea. Kweli ama urongo? Taweka microphone hapa na nipotelee hapa, kila mtu atakimbia. Kuna ile appearance Mungu ameweka ndani mwako. Are we together? Amen. Tatizo ni gereza. Wewe sio mosquito. Unaweza ukafuga paka nikasema yes na ikaeleweka, lakini mwana simba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo ni Paul na Sila wako gerezani. Watu wanaenda wanachungulia pale kwa dirisha, wanawaangalia, wanasema huyu mtu amekuwa akiponya wagonjwa, huyu mtu amekuwa akifufua wafu. Watu wanaenda pale kwa dirisha ya prison, wanachungulia, wanaona Petro, ndio huyo Petro, huyu mtu huyu ametenda miujiza, mtoto alianguka kutoka kwa dirisha hadi chini akamfufua. Huyu ndio alifufua Dorcas. Yani na saizi yako gerezani. The whole of you, watu wanalipia pesa kuona. Lakini Paul na Sila wakajua ya kwamba we have to break out. Wakamuita Mungu, akashuka, milango ya gereza ikafunguka na wakatoka. Ninakutangazia leo utoke ndani kwa jina la Yesu. Kazi ya mikono yako itoke gerezani. Hiyo biashara inastahili tujue kwa Mama Mumbi, kwa Mama Gresa. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Watu wakiwa huko Isinya wanajua Kitengela kwa hoteli ya mama fulani. Are we together? But hiyo delay ya kupata capital ndio gereza yako. Are we together? Ungekuwa mtu wa kutegemewa, but hiyo delay ya kupata support, ya kupata divine helper, that is your cage.
You have to break out now in the name of Jesus. Lazima tuivunje. Tuna mtu anasema ningekuwa nimetoa album, ningekuwa dunia imenijua, ningekuwa nimefanya graduation, saizi ningekuwa napata mshahara mkubwa, lakini ako kalakini ndio tunataka kukavunja. Ako ka delay tunataka kukaondoa. Ningekuwa mahali lakini kuna mchawi mahali ndio amenikanyagia. Tunakakanyaga jioni hii ya leo. Simama kwa miguu yako, seme ni kutoka, ninatoka. Kama Paul na Sila walitoka, na wewe unatoka. Kama Peter alitoka, na wewe utatoka. Vile Yusufu alitoka gerezani, na wewe utatoka jioni hii ya leo kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu barikiwe. The mission of the cage master is to change the ideology of your mentality. Mission yao ni kutaka kubadilisha ile vision uko nayo, ile maono uko nayo. Uache kujiita mwimbaji, uanze kujiita mbwa mufu. Uache kujiita mwana wa mfalme, ujiite mbwa mufu kama Mefiboshetha. Chochote ambacho kimekuja kuchange your ideology, ile idea uko nayo katika maisha haitapata nafasi. Mtu akikaa utumwani kwa muda mrefu, hata baada ya kutoka utumwani hawezi akajiona kama ako huru, bado anajiita mtumwa. Mwisraeli hakuumbwa mtumwa, lakini hicho kipindi walichokaa utumwani iliwafanya wakajizoea na kujiita watumwa wa Farao. Amen. Kukaa kwa shida muda mrefu ni mbaya. Kugonjeka muda mrefu ni mbaya. Kukosa fedha kwa kipindi kirefu ni mbaya. Tunavunja leo kwa jina la Yesu. Kutembea miguu kwa muda, kwa miaka mingi ni makosa kubwa. Hata siku ile unanunua gari, unaweza toka nyumbani kwako na gari lako ukaingia supermarket, na ukitoka ndani umeshafanya shopping, unatoka unaita boda, unamwambia hey, nibebe nipeleke cha ng'ombe. Ukishafika nyumbani ndio unakumbuka uliendanga na gari supermarket. Angalia jirani yako umwambie fire. Maana ulizoea kutrek. Unaenda supermarket ukidrive, unapack vizuri, unafanya shopping, ukitoka unachukua boda ama unapigia taxi, unamwambia hey, njoo. Ukishapanda ufike na hapo mbele unakumbuka, hey, nilikuja nikijidrive. Angalia jirani yako mwambie nakataa kuteseka kwa muda mrefu. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. The mission of the cage master is to change the ideology of your mentality. Kuna vile unaamkanga hivi, unasema mimi Isaac, mimi fulani nitamtumikia Bwana, mimi fulani nitajenga, mimi fulani nitakuwa mtu wa kutegemewa. But wakati mtu ameshikwa na akawekwa gerezani, alafu kwa kipindi fulani akitolewa, aachiliwe, ile ideas aliyokuwa nazo zinakuanga zimeenda flat. Are we together? Jina la Bwana Yesu barikiwe. Number one, things that can cage a Christian. Number one, public opinion. Are we together? Public opinion. Maneno ya watu, maoni ya watu, vile watu wanazungumza, vile watu wanasema kukuhusu, vile watu wanaona kuhusu. Hiyo ni gereza la kwanza. Public opinion. Wakati ambapo unataka kusikia watu wanasema aje kukuhusu, kuhusu huduma yako, kuhusu mwito wako, kuhusu familia yako, wakati unataka kusikia mambo yao, itakufunga. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mtu akifa ataongelewa, akikonda watu wataongea, akinona wataongea, akiomba kwa sauti wataongea, akiomba polepole watu wataongea. My friend, Ukijua kitu kizuri, ukiona chenye Mungu ameweka ndani mwako na unajua hiki ndio Mungu ameniwezesha kufanya, fanya, achana na opinion ya watu. Sema amen. Tuna watu leo wamegwama, wameresign, wameacha kufanya chenye Mungu alisema wafanye, kwa maana wamefuata public opinion. Amen. Ulitaka kuoa fulani ama kuolewa na fulani, ukaambiwa he he. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Ulienda kutafuta kazi mahali fulani, watu wakasema kumbe hao wanajua. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na ukasema acha nikae. Number 2, critics. Vile watu watakukriticize, watakudescribe, vitu ambavyo vinaweza kufunga Mkristo. Critics. Yesu alikuwa criticized na watu wa kwao, wakamwambia, kijana, baba yako tunamjua ni fundi wa mbao, mama yako ni Mary, tuliendaga na yeye Sunday school. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia baba yako tunamjua, watu wakamcriticize. Bwana asifiwe. Baba anasema hakutenda miujiza pale kwao kama kwingine, yaani ilimnyima impact, ikamfanya akakosa nguvu, akakosa kufanya chenye alistahili kufanya, na akahama na akaenda kwingine, mpaka akasema nabii aheshimiangwi kwao. Unaweza heshimika huko kwingine, lakini kwenu kama ni heshima utapata 20% out of 100. Zingine ni makasoro. Zingine watakuambia kuhusu baba yako, kuambia mama yako, na vitu ambavyo vinaweza kumfunga Mkristo maishani. Public opinion. Are we together? Number 1. Kuanzia leo funga sikio, sema amina. Ukishapata maono ya Mungu, nyorosha na mbele. Say amen. Musa alisumbuliwa na watu, close friends, blood brother and sisters, wakampatia headache. Ikabidi Mungu ashuke awakemee kwanza, ndio safari iendelee. Bwana asifiwe. Critics watakwambia, unatembeaje? Kwani leo unatuonesha nini? Ulikuwa unatuimbia aje? Siku hizi unapika chipo mpaka unatuwekea masalad, kwani unatuonesha nini? Angalia mwenzako mwambie critics. Siku hizi unatupakia lipstick ya blue Monday, Tuesday unatuwekea chocolate, Thursday unatuwekea green. Siku hizi unatuonesha nini? Angalia mwenzako mwambie critics. My friend, paka ni zako, sema amina. Tembea ni wewe, wachana na hao. Hao wanatamani wakuwe wewe, lakini wameshindwa. Wanatamani wafanye kama vile unaweza, kama wewe vile unafanya, lakini hawana uwezo. Achana na wao. Sema amina. But the moment utaisikia na iingie ndani mwako, utaanza kujiita umbwa mufu, utaanza kujiita mimi ni bure, utaanza kujiona hauwezi, utaanza kuona wewe ni mtu haufai. Nimekuja nikuambie Nimekuja nikuambie Bwana akisema ndio, hakuna wa kusema la. Somebody shout amen. Israeli alikosa kuingia katika nchi ya ahadi kwa sababu ya maoni ya watu. After amesikia evil report, akajiita locust, akajiita panzi, akajiita akasema ati mnasema aje? Sisi ni malocust mbele ya wale. Na wakaanza kupiga nduru. Mungu akashuka akasema, mmejiita malocust, hamtaingia nchi ya ahadi. Locust haikunywangi maziwa, haikulangi asali, haishingi ndani ya nyumba, inaishi kwa msitu. Ambia jirani yako, achana na public opinion. Watakuita locust, Lakini Joshua na Caleb wakasema, ni kweli tunakaa kama malocust mbele ya hawa watu, lakini Mungu ako upande wetu. Sema amen. Angalia jirani yako, mwambie mimi sio locust. Yaani public opinion inafanyanga unajiona wewe ni mosquito, unajiona wewe ni umbwa iliyokufa, unajiona wewe tu ni mtu ambaye hafai. Nimekuja nitamke mbele zako ya kwamba inawezekana kwa jina la Yesu, maana Mungu amesema ndio kwa maisha yako. Hata mtu mweupe aseme haiwezekani, Mungu ashasema inawezekana. Hata watu wafupi waseme no, Mungu amesema yes. Hata watu wanaokaa aje waseme vipi, inawezekana kwa jina la Yesu. Mwambie jirani, Bwana akisema ndio, hakuna kusema la. Sema amen. Wengi wetu hapa tungelikuwa mbali, lakini kwa sababu ya public opinion, mambo vile watu wanasema, ukasikia na ikakuingia, uko mahali upo. Nimekuja nikuamshe kwa jina la Yesu. You have to break out. Waambie waongee ama wasiongee, I will serve the Lord. Say amen. Waongee ama wanyamaze, fanya chenye Mungu amesema. Amen. Angalia jirani yako, mwambie toka ndani, toka gerezani. Mwambie gereza lako ni public opinion. Ndio imekufanya ukae ukasema mimi sitaki maneno mingi. Angalia jirani yako, mwambie hii dunia iko na maneno mingi. Amen. Sitaki story mingi. My friend, hutaki story, tutajileta, tuilete hapo. Sasa wewe lazima uamke tu, tucheze hiyo story sisi wote kwa jina la Yesu Kristo. Kama tunaelewana sema amen. Kama tunaelewana sema amen. Sema jioni ya leo. Sema jioni ya leo ninatoka gerezani. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na unaweza kuwa mhubiri wa ukombozi na ukawa criticized na watu wengine, na ukasema kuanzia leo sitafanya ukombozi, kuanzia leo sitaomba kwa lugha. Kumbe hapo kuomba kwa lugha ndio kuna breakthrough yako. Na unasema watu wanasema ninaombanga sanda sanda sanda, kuru kuru kuru, makara makara, kuru kuru, makara makara. Wewe omba, maana ukiomba ya kuru makara, hapo ndio kuna financial breakthrough. Amen. Tuna watu hawezi akaomba kwa lugha, maana kuna mtu alikusikiza ukiomba kuru makara, kuru makara, kuru makara, na kuanzia sikio ukasema sitakuwa nikiomba kwa lugha. My friend, amuka leo, utaomba kuru makara, kesho utaomba chanda na pete, chanda na pete, chanda rakaro kasere, na hapo ndio kuna anointing yako. Sema amen. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, kila gereza niliyofungwa kwa ajili ya maneno ya watu, ninatoka ndani. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Na unapata kwamba unakuwa cheap kwa sababu unataka kufurahisha kila mtu. Chenye wanaongea ndio unafuata, unajirudisha chini. Somebody shout amen. Do not allow bitter minds to change your better vision. Number 3, kitu ambacho kinaweza kufunga Mkristo, local mindsets. Local mindsets. Haujitakii mambo makubwa, haujionei vitu vikubwa. Number 3, fear of failure. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Kuogopa kushindwa. Musa aliambiwa na Mungu, enda Kwa Farao, nenda ukaambia ndugu zako nimekutuma. Musa akamuuliza Mungu, na wataniamini aje? What if wasiponielewa? Angalia jirani yako mwambie, kuogopa kushindwa ni gereza. Amen. Enda jaribu, ikikataa rudi tena, amkia kesho. Sema amina. Itakubali kesho, ikikataa leo itakubali kesho, ikikataa kesho, kesho kutwa itakubali. Somebody shout amen. Watu wamefaulu leo hawakuanza the very day na wakafanikiwa, walianza ikafail, wakaamkia kesho ikafail, wakaamkia kesho kutwa ikafail, lakini mtondo ama mtondoko ilikubali. Amen. Ukiambia nahubiri, preach, hata kama ni 5 minutes. Ukigwama achia hapo, ita leader mwingine achukulie. Sema amina. Hautagwama forever. Kuna siku utahubiri 10 hours non stop, na kuna siku 5 minutes ilikuwa ngoma. Kuna mtu anakwambia mimi sina uwezo wa kusimama mbele ya watu. Nikisimama mbele ya watu nasikia tu emergency short call. Nikisimama mbele ya watu naanza kusweat. Nikisimama mbele ya watu akiononanga tu kila mtu ameniangalia hivi. Naanza kukua confused. Sema fire. Kula usimame usweat, ufanye chenye wewe unafanyanga yote iishe, alafu miujiza ianze kutendeka. Sema amen. Fear of failure is a prison, is a cage. Sema ninatoka ndani leo. Sema ninatoka ndani. Amen. Acts of Apostles chapter number 16 verses number 25. Your cages will never open the cage for you. It is your violence approach that will make you break out of your cage. Waliokufunga, waliokuweka gerezani, hawatakufungulia gereza. Ni ile your violent approach, ile vita utafanya ndio itakutoa pale gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Ile vita. Paza some pale.
Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25.
Aha.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Aha.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Aha.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika.
Aha.
Mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Sema amen. Point, usiwahi sahau. Your cages will never open the cage for you. Ni responsibility yako kuvunja gereza, kutoka utumwani. Ni majukumu yako kuhakikisha umetoka ndani ya mateso. Kama tunaelewana, amen. Jina la Bwana Yesu barikiwe. Ni majukumu yako kuhakikisha umetoka mahali umefungiwa, kuhakikisha umekanusha laana uliotupiwa, kuhakikisha ile opinion ya watu umeivunja bure. Wao hawatakubariki, wewe ndio unastahili kuamua vile kutaenda. Paul na Sila hawakungoja wafunguliwe, waliamua Mungu wao awatetee. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Sema, Bwana Yesu, jioni hii ya leo, jioni hii ya leo, nyosha mikono, mwambie jioni ya leo, kila gereza walioniweka ndani ili nisifaulu maishani, ninatoka ndani, ninatoka ndani. Gereza la rejection, gereza ninatoka ndani. Gereza la kuchelewa ninalivunja leo. Hebu anza kuvunja kila mtu. Inaweza kuwa gereza lako ni mentality yako, ni delay, ni circumstances ambazo uko ndani, ni hasira yako, ni rejection, ni barrenness, na unamwambia Bwana, nikomboe jioni ya leo kutokana na utumwa, kutokana na kuchelewa, kutokana na hasira, kutokana na kukataliwa, kutokana na vile ninavyoona. Mimi ninavyoona ni kama ninaona kushindwa, lakini wewe ushanishindania. Vile unavyoona, vile unavyofikiria, hiyo ndio inaweza kuwa ni gereza lako, na Mungu akusaidia ukabadilisha mentality yako, the way you are viewing things. Bwana akabadilisha maisha yako jioni ya leo. Make a prayer.